Nimecheki wanasiasa wako na wasiwasi sana, na kwanza kama ma MPs wa unajua jana kuna one of the MP mwenye alishutiwa anaitwa Charles Ong'ondo Were. Alishutiwa tu akiwa hapo hivyo mazee kwa Nairobi City Mortuary roundabout hapo tu. Msee alikuja na nduthi akashuka, alafu akampiga maridhe, alafu Bazenga akapanda nduthi akaingia ingia. Then some bodyguard wakiwa hapo ndio akampeleka kwa hosi. Unanipata? Sasa Peter Kalerwa anasema hawa mabodyguard wenye walikuanga on that scene because hawakufire na hawakudo anything, ama Bazenga inafaa kwanza investigations ianzie hapo hivyo. Na hebu nikuulize, unajua big up kwanza watu wa Citizen mazee, hii footage nimetoa kwenu. Kuna footage nimecheki pale Citizen ya mpaka hiyo gari ati iliendeshwa na mpaka nikaona au mabodyguard wawili kama wamekaa hapo nyuma, bado kuna mwingine alikuwa amekaa mbele. Nikajiuliza, ai, hizi ni kutamper na evidence ama ni namna gani? Caleb Amisi, Saboti lawmaker, anasema that huyu Bazenga alikuwa amembongesha jana. Kwanza story yenye iko hapa hivi ni ati jana Charles Ong'ondo Were alikuwa ameshinda kwa bunge. In fact sasa huyu Ong'ondo Were wa bunge wa Kibonga ni yule msee mwenye lazima tu atokelezee kwa ma sessions. Unanipata? So yeye lazima angekwanga kwa bunge. Amisi anasema that wakibonga na Ong'ondo Were masaa fulani before agenye, Ong'ondo Were alimwambia ni aje mzee, kuna masaa fulani zataka tubonge. Then sasa ndio Amisi anasema that ni very sad kusikia huyu Bazenga amegenya some few hours after amemwambia that mambo yake sio mzuri. Unanipata? Hapa hivi tuko na Homa Bay Women Rep. Oh, sorry, Homa Bay Women Rep. Homa Bay Women Rep naye anasemaje that Were ni ukweli alikuwa kwa bunge na mpaka around 7 huyu Homa Bay Women Rep anasema that alipita Charles Ong'ondo kwa parliament exit kama ako na watu watano akiwabongesha. So I think watu watano pia wakiitwa waongeleshwe inaweza kuwa ni fiti ama ni namna gani. Then saa kuna in-law wa Charles Ong'ondo Were. Huyu alikuwa anasema the same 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 that hajawahi miss session, na bado Were alikuwa amesema that life yake iko under threat na sio gizani, like alikuwa amesemanga in broad daylight. Maka ukitafuta hizo mavideo utazicheki. Kulingana huyu in-law anasema that the perpetrator already anajulikana. Unacheki? Now huyu in-law alikuwa anasema that zile politics ziko pande ya Homa Bay ni zingine noma, like nimeshangaa kwani uko Homa Bay mazee na vile sikiangi kama kuna mbwembwe, kwani uko politics ni ngori ni aje? Juu sikii sasa huyu in-law alikuwa anasema that sasa zime result in an MP kukuwa amegenyeshwa. PS Omolo, PS wa Interior mazee, usikie pia alikuanga hiyo mtaani, alikuwa anasema that investigation mazee ndio zinaanzishwa, na alikuwa anaambia watu wa Kasipul hiyo mtaa mazee watulie mazee, wa calm, sababu bado identity ya ule perpetrator haijajulikana, na huyu in-law anasema yeye na yako rada perpetrator, so si wakiongea tu anaweza wakajua hizi mavitu. Juu mimi nikiwatch au ma MPs wakibonga ama ndio wanasiasa kwa hiyo footage, nasema nimecheki pale Citizen, usikia sasa hajanikalia watu hawajui hii story, like ai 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 ai, kuna watu walikuwa na check tu hivi mazee huko zile za aidhuru. Junet anasema sasa condolences za ODM zimefika through baba, na bado anasema that anaomba God asimame na hiyo familia na investigations ndio zipigwe. Wazee si tutulie investigations ama ni aje, si ndio?